Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale. Ujio wangu leo nimekuja kuzungumza vitu tofauti kidogo, lakini ni yale yale ambayo nimekuwa nikizungumza na wewe kila mara, kila siku, kila wakati, yale yale ya dunia ambayo yasokwisha. Nataka kuzungumza na wewe kuhusu kura iliyofanyika jioni ya leo ya Baraza la Usalama, kura ya veto iliyowekwa na Marekani dhidi ya usitishaji wa vita kule Gaza. Tafsiri yake, kumefanyika kura ya Baraza la Usalama ya wale wajumbe 15. Unajua wale wenye kura wajumbe wale 15 na ndani yake kuna wajumbe watano wenye baraza ile kwenye veto, kura za kudumu zile. Sasa katika zile kura 14 zimesema ndiyo usitishaji, moja ya Marekani imeweka veto kuwa hapana, usitishaji wa vita sasa hivi Gaza hapana. Unaelewa tafsiri yake? Wakati mjumbe wa Marekani Amos Hochstein yuko kule Mashariki ya Kati akiwasili Israeli leo baada ya kutoka Beirut, lengo ni moja, kwenda kuzungumza na Hizbullah, kwenda kuzungumza na Mashariki ya Kati ili waweze kumaliza ile vita iliyopo pale. Umoja wa Mataifa unaingia kwenda kupiga kura ya kumaliza vita ya kule, Marekani anaweka veto. Unaelewa tafsiri yake? Yaani unatangaza amani huku umeficha panga. Ndio hiki maanake kuwa Marekani kutuma wajumbe Mashariki ya Kati ni kuhadaa, sio kuwa ana lengo au anakubaliana na hilo swala. Nimewahi kuzungumza sana kuhusu ziara 12 za waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwenda Mashariki ya Kati. Wakati ule nilikuwa nikiwaambia kabisa kuwa nini anaenda kukifanya. Kuna watu waliamini kuwa ziara zake zilikuwa zinaenda kusaidia usitishaji wa vita, lakini nilikuwa nawaambia hapana. Ziara zake zilikuwa ziko wazi kabisa, zinaonyesha wazi kuwa zinaenda kwa lengo gani. Zilikuwa zinakwenda kwa lengo la kutuliza serikali za Kiarabu, serikali za kifalme ziache kupiga kelele dhidi ya kile Israeli anakifanya. Punguzeni sauti zenu zisiwe kali sana kuhusu Israel kile anakifanya. Baada ya kutoka pale, akija utasikia kelele kuwa okay, safari ya Hamasi na vitu hivi tutamaliza, tumefikia kwenye kiwango. Niliwaambia mara kadhaa kuwa hakuwa na nia yoyote ya usitishaji wa vita yoyote, isipokuwa alikuwa anakuja kuhakikisha kuwakumbusha Waarabu, mikataba yenu someni, kulinda maslahi yetu Mashariki ya Kati. Israeli ni maslahi ya Marekani. Kwa hiyo tunawakumbusha sauti zenu, naona mnajisahau, kumbukeni kupitia mikataba yenu ambayo mlisaini na sisi kuhusu maslahi yetu na kuhusu kukosoa Israel au kuhusu kutukosoa sisi, hilo mlikumbuke. Marekani ananadi kuhusu uwepo wa mataifa mawili. Ukisikia wanakuambia kuwa sisi tunataka suluhu ya mataifa mawili, na wao walisimamia mazungumzo ya Oslo ya mwaka 93 na 95. Library zao na imani zina kumbukumbu ya mikutano kati ya kina Ishaq Rabin, kina Yasser Arafat wakati ule wa Bill Clinton. Kwa hiyo nadhani kuna makabrasha ya kumbukumbu yapo kwenye hifadhi zao za ile mikutano na mijadala ilivyokuwa na uanzishwaji wa dola ya pili inaitwa Palestina. Kwa hiyo Marekani ni shahidi wa zile saini na ni msimamizi mkuu wa maandiko ya kusaini kuwa dola mbili, moja ipo tunaanzisha ya pili. Yeye alisimamia hayo. Nini kimebadilika? Kwa nini dola ya pili haijasimama? Tunazungumza miaka 31, swala limepotea kimya kimya. Kwa nini Marekani hachukui hatua upande wa pili, isipokuwa yeye anawezesha upande wa pili uweze kufanya kikubwa zaidi ya hawa? Kwa nini yeye hawakumbushi hawa kuwa mimi nilikuwa shahidi wenu, mimi ndio nilisimamia haya mazungumzo, ni makubaliano ya uanzishwaji wa dola inaitwa Palestina. Marekani alikuwa shahidi kuwa Jerusalem Mashariki itakuwa mji mkuu wa Palestina. Nini kilitokea? Marekani huyo huyo akaenda kuigawia Israeli Jerusalem kuwa huu ndio mji mkuu wako. Yeye aliyesimamia mazungumzo, yeye aliyesimamia kila kitu, yeye aliyesimamia mikutano yote na kutangazia ulimwengu kuwa yeye amefanikisha hili la uwepo wa suluhu ya mataifa mawili, yeye ameenda kuamua vile. Ni mwezi mmoja au miwili, Baraza la Usalama lilipiga kura, wajumbe wote wa ile 193 walienda kupiga kura kutambua hadhi ya Palestina na ikapita.
Ilivyokwenda kwenye wajumbe 15 ambao waende kumaliza sasa kuitambua hadhi ya Palestina, Marekani aliweka veto tena. Hii ni veto ya 4 ndani ya mwaka mmoja, ufahamu. Hii ni veto ya 4 ya Marekani ndani ya mwaka mmoja dhidi ya kuilinda Israeli kwa kile inachokifanya. Ndio maana kwenye andiko langu la nyuma niliwahi kuambia kuwa muundo wa Baraza la Usalama sio halisi, hauko kwa haki, haujaundwa kwa haki ya kutoa haki. Ukidai haki huwezi kuipata haki dhidi yao, ila haki yako ukidai kwa mimi utaipata. Kongo alivyowasilisha haki yake kwenye mahakama ya ICJ dhidi ya Uganda alilipwa. Kumbuka mgogoro wa Somalia na Kenya kuhusu mipaka ya baharini, haki ilitendeka. Nenda sasa kwa wao, haki wadai wao, huwezi kuipata, huwezi kuipata. Watahakikisha wanazuia kila njia, haijalishi sheria gani inasoma nini, huwezi kuipata kupitia kwao. Kwa hiyo Marekani anatumia veto ya 4 dhidi ya kulinda Israeli kwa kile kinachoendelea. Lakini Marekani ni wakala mkuu wa usafirishaji wa silaha kwa Israeli. Marekani anaipatia Israeli 3.8 billion dola kwa mwaka. Marekani mwaka huu ameidhinisha bilioni 14 dola kuipa Israeli kuendesha vita. Lakini Marekani huyu huyu ndio alisimamia mazungumzo ya Palestina na Israeli kuanzishwa kwa dola. Alivyoenda kugonga veto yake kukataa uwepo wa taifa la Palestina, alisema kuwa uanzishwaji wa taifa la Palestina ni lazima uanzishwe kupitia mazungumzo. Mazungumzo yana miaka 33 yamekwama. Wapalestina mwaka 2000 waliukumbusha dunia kuwa jamani, tuna mazungumzo, nchi iko wapi? Mbona haipo? Mwaka 2000 nenda kapitie, kuna ile inaitwa intifada ya pili. Wapalestina wangapi waliuawa kwenye kudai, kukumbusha tu? Marekani alikumbuka au aliwasaidia lolote? Kwa hiyo aliamua kusimama upande mmoja, awe wakala wa upande mmoja ili kumaliza kitu. Nenda kasikilize mazungumzo ya David Lammy juzi kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa Jumatatu kulipotokea Sudani, wakati wa usitishaji wa vita Sudani, Urusi alitumia kura ya veto kuzuia usitishaji wa vita usitokee kule Sudani. Nenda kamsikilize waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy, povu lililomtoka kuwashambulia Urusi kwa kile walichofanya na maneno aliyoyazungumza kwa kiwango chake David Lammy alichokizungumza, kwa sababu lilikuwa ni azimio ambalo liliwasilishwa na Uingereza na Sierra Leone. Nenda kamsikilize alichokuwa anatoa povu. Ni hicho hicho ambacho alitoa povu kulinda mauaji ya halaiki ya Israeli wiki jana, wakati mbunge Ayub Khan kwenye bunge la Uingereza anamwambia kinachofanywa na Israeli ndani ya Gaza ni mauaji ya halaiki, kinachothibitishwa na mwakilishi mkuu wa Umoja wa Mataifa Albanese, Francesca Albanese anathibitisha kinachofanya ni mauaji ya halaiki. Ni kile ambacho kimezungumzwa na Papa Francis juzi kuwa kiuhalisia kinachofanyika ni mauaji ya halaiki. David Lammy analiambia bunge la Uingereza, no, huwezi kuhalalisha mauaji ya halaiki kwa watu idadi hiyo ya watu. Angalau watu wangefika milioni 1 ndio unaweza kusema kuwa haya ni mauaji ya halaiki. Akakumbusha Rwanda, wanamkumbusha mbona kilichotokea Bosnia miaka ya nyuma kule kwenye vita ya Baltic watu walikuwa ni 100,000 tu waliouawa. Kwa nini yale yanatambulika na Umoja wa Mataifa inatambua kuwa kulifanyika mauaji ya halaiki? Leo unataka idadi ya watu wangapi wafe Gaza ili tutambue kuwa idadi ya watu wangapi? Kuna mtu anaandika hapo kuwa nani alianzisha vita, kwa sababu aliambiwa vita ilianza Oktoba 7. Hebu rudi nyuma, fungua akili yako. Vita haikuanza Oktoba 7. Vita hii ina miaka 76 toka mwaka 48 watu walipoondolewa kwenye ardhi yao, mwaka 76 watu walivyofurushwa kwenye maeneo yao. Ukaliaji wa miaka 17 wa Gaza, ule mzingiro, ndio chanzo cha hizi. Hicho unachoambiwa wewe alianzisha vita tarehe 7, wewe unadanganywa kwa sababu umeamua kusikiliza taarifa za upande ambao umeutaka kuusikiliza. Hutaki kwenda kwenye ukweli ambao ndio unashindana. Wakati Lammy anaishambulia Urusi kwa kile walichofanya, ameshindwa kumshambulia Marekani kwa kile alichokifanya, kwa sababu ni kile kile ambacho alikifanya, kuwa zuia hili lisitokee, zuia hili lifanye nini. Kwa hiyo kura hii ya veto ya Marekani ina tafsiri moja tu, kuwa green light for Israel. Israel anapewa green light ya kuendelea kufanya mauaji ambayo Marekani anajinasibu. Leo Marekani anaitumia ujumbe Qatar kuishinikiza Qatar, washinikizeni Hamas wamalize vita. Unataka wamalize vita kwa staili gani? Wenzako wamekusaidia kumaliza vita, wameleta mezani kwenye meza ya kisheria ya Umoja wa Mataifa kuwa hii ndio meza halisi na vita itaishia hapa, tukimaliza hapa vita imekwisha. Wewe unaenda kuzuia isitokee, halafu unamshinikiza Qatar kuwa walazimisha Hamas waweze kumaliza vita. Hii double standard ya aje?
Au tuna mitazamo tofauti dunia, au dunia inatazama mambo kwa jicho gani? Nadhani tunatazama kwa jicho lile lile. Kama unafiki unaoibeba dunia, basi tubaki hivyo hivyo kwenye huo unafiki. Lakini kutegemea kuwa eti dunia ipo ina mifumo ya haki, hawa wanaotoa haki, hawa wanaolebo watu kuwa magaidi kwa vile wanavyotaka wao, ukipingana nao we ni gaidi, usipopingana nao we ni rafiki. Hata kama utakuwa unafanya vitendo vya kigaidi kwa sababu ni rafiki yao, we ni rafiki. Lakini ukiwa kinyume chao, hata huna ufanyi chochote cha ugaidi, wewe ni gaidi. Halafu sisi ukikidhi vile vigezo vyetu tutakutoa kwenye kile cha ugaidi, wewe utakuwa sio gaidi, na hao wengine wote watataka kusema wewe sio gaidi. Ugaidi ni tafsiri. Ugaidi ni tafsiri, sio halisi. Hakuna mtu anaweza akasema kuwa fulani ni gaidi kwa tafsiri ipi. Ugaidi ni tafsiri kama ilivyo demokrasia. Hakuna mtu anaweza kusema kuwa demokrasia nchi fulani ni demokrasia halisi, kwa sababu tumeona Marekani hata uchaguzi wao, kama demokrasia tunaamini kuhusu kwenye kuchagua na kuchaguana, demokrasia haiamui Marekani kuhusu hilo, kwa sababu kura unaweza ukapiga ukamchagua watu wengi na asiwe rais, akapigiwa na akashinda kwa kura nyingine kabisa. Sasa tafsiri ya demokrasia ni ipi? Maanake demokrasia ni pana, tafsiri ya demokrasia ni kubwa. Ndivyo ilivyo tafsiri ya ugaidi, ni tafsiri pana kuwa inategemea nani anaita ugaidi, kwa sababu Marekani na Uingereza wanamuita Hamas na Hezbollah ni vikundi vya kigaidi. Umoja wa Mataifa ambapo zina nchi 193 hawaitambui Hamas wala Hezbollah kama kikundi cha kigaidi. Wewe umesimama wapi? Wewe ni Marekani? Mimi ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa kwa nchi yangu. Mimi nasimama na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa hauitambui Hamas kama kundi la kigaidi, wala haitambui Hezbollah kama kundi la kigaidi. Nasimama na Umoja wa Mataifa. Mimi sio Marekani wala sio Mwingereza wala siko kwenye nchi yote ya jumuiya ya EU. Kwa hiyo nasimama na kile ambacho nakiamini mimi. Kwa hiyo usinilazimishe kuwa simama wapi. Wewe simama na Uingereza na Marekani pale unapoona kuwa ni sahihi kwa wao. Wakimtoa mtu lebo ya ugaidi, okay, na wewe sema sio ugaidi. Wakimpiga lebo ya ugaidi, sema ni gaidi. Vile vile. Okay? Usisahau kusubscribe. Asanteni.